Listi ni ndefu sana, sijai kuona kampuni inahusiana na mambo ya ujenzi inawasaini mabalozi wengi kiasi hichi. Lakini tulikaa na kampuni ya Magic Builders wakaniambia, Baba Levo, tunaomba utuchagulie watu ambao wanaweza kukusaidia kazi ya kuhakikisha bidhaa za Magic Builders zinafika kila sehemu, hasa White Skim Wall Putty ambayo ndio puti pekee kwa sasa Tanzania imekuwa mkombozi wa nyumba za Watanzania. Watanzania wengi walikuwa wakijenga nyumba leo, wanapaka rangi leo, baada ya miezi 6 mwaka tayari rangi ishashambuliwa na chumvi chumvi, maji maji, fungus, hali mbaya ya hewa na vitu kama hivyo. Lakini tumepata bidhaa kutoka Magic Builders International inaitwa White Skim Wall Putty ambayo yenyewe ina uwezo wa kudhibiti hayo yote magonjwa ambayo yanaweza kushambulia rangi za nyumba zetu. Lakini sio hiyo tu, zipo bidhaa nyingi ambazo zinatoka katika kampuni ya Magic Builders International. Kupitia mabalozi hawa tutaendelea kujuzana taratibu taratibu bidhaa gani ambayo tumeleta mpya sokoni. Hayo ndio mambo mawili makubwa ambayo yalituita hapa. La kwanza nimesema ni tarehe 20 mwezi wa 11 ambapo mafundi wote watakaribishwa kufika katika ukumbi wa Mlimani City ambapo kutakuwa na mafunzo maalum au semina maalum kwa ajili ya mafundi wote Tanzania. Na njia pekee ya kushiriki kuingia katika semina hii, njia pekee sisi Magic Builders tutagawa kadi au fomu katika maduka yote ya inayouza vifaa vya ufundi Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla. Wewe fundi ukienda kununua bidhaa za Magic Builders International katika duka lolote au hardware yoyote, mwambie baada ya kununua, mwambie akupe ile fomu ujaze, na utapewa kadi maalum ambayo hiyo kadi yako ndio itakuwa kiingilio siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 pale Mlimani City. Na niwaibie tu siri kwa kifupi ni kwamba pamoja na mafunzo, lakini tutakunywa chai pamoja na tutapata chakula cha mchana pamoja na mafundi wote watakaojitokeza hapo, lakini pia tutaangalia namna ya kumfanya fundi aweze kurudi nyumbani. Kwa hiyo hakikisha unatumia bidhaa za Magic Builders ili uweze kushiriki, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri yanapatikana pale. Kabla ya kuja Dar es Salaam tulianzia Mwanza. Mwanza mafundi waliweza kujishindia zawadi mbalimbali ikiwemo pikipiki mpya kabisa ya kumfanya fundi aweze kukimbia site na kurudi nyumbani. Dar es Salaam sijajua surprise gani ambayo mkurugenzi wa Magic
Na unapotaka kuanza ujenzi, basi shika makampuni ambayo yatakupa product zenye tija kwenye jamii. Uongo kweli? Magic Builders International. Watu wanakaa wanadanganya danganyana tu, kuna mtu ananunua ndege, kuna mtu ananunua helikopta. Tuache mambo ya uongo.
Impress sio ya majungu mpumbavu.
Nimalize. Ardhi ndio kila kitu. Ardhi ndio kila kitu. Chukua ardhi yako, jenga, tafute Magic nani
White Skim Wall Putty Magic Builders.
wewe unachukua pale, unaweka, unamwita fundi wako anasindika vizuri, mambo yanaenda. Tusidanganyane, milioni nitawatisha, tunaleta helikopta, leta nini. Tusitishane, tutishane kwenye ardhi, tuwekeze. Hawa watu wanatusaidia tuwe tukajenge sasa hivi.
Kwa ndege itue kwako.
Kikubwa, wewe nyamaza kimya, huna mbele una nyuma. Kikubwa twendeni tukawasapoti wazalendo wenzetu ambao wamekuja kutusaidia katika masuala ya ujenzi. Mafundi kokote mlipo, nyinyi ndio mnatushauri sisi. Mimi najenga kwa sababu nasimamia ujenzi wa mke wangu, sijajua wewe unafanya. Kwa hiyo fundi cha kwanza anakuja kwambia tutumie product gani. Mimi nikishatoa ushauri nampelekea mke wangu, bwana kuna hichi kuna hichi. Kwa hiyo mafundi ndio wanakuja kutushauri sisi. Sasa ili fundi atushauri sisi, lazima fundi apate uelewa, ama sivyo? Simama mwakilishi wa Magic Builders. Mafundi hao wanapopata uelewa wanamsaidia yule mtu ambaye anafanya ujenzi au wamsaidie?
Namsaidia sana.
Kwa sababu fundi ndio mtu wa kwanza kumshauri mtu. Tofali inchi 6, tofali inchi 5. Kwa hiyo pengine fundi yote anayekuja pale anapata uelewa zaidi wa elimu. Kaa chini, nimekuruhusu pumzika. Anapata ufahamu wa kutumia zile product ambazo zitatusaidia sisi. Unajenga nyumba kwa hali zetu. Wewe mtu kama Baba Levo akifanikiwa kupata kiwanja leo, amemaliza nyumba, amepaka plaster, amefanya kila kitu, miezi 6 rangi imeharibika, unasikia atapata hela ya kufanya marekebisho? Hana, kwa sababu atakuwa tayari kishapotea mjini. Mimi nikimaliza huku naenda zangu kuomba kazi serikalini, nakaa napumzika, sina elimu. Kwa sababu ukishamalizika huu ulimwengu ukishaisha huu, huna cha kufanya. Mimi nitaenda kujiweka serikalini.
Utue sasa.
Afisa mifugo nimekaa pale.
Sawa.
Kwa hiyo ngoja nimalize. Kwa hiyo kikubwa kitakachoweza kutuwezesha sisi, lazima ujenge nyumba ambayo unaishi unahisi kwa namna moja au nyingine ita last longer. Umetengeneza ina last longer. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba nichukue nafasi hii niwashukuru kabisa kwa uwepo wenu na kuja. Nafikiri tumemaliza hapa press, hatuna mtu ataka, kwa sababu hakuna mwelewa mwingine anaweza kaongea hapa.
Wewe ni mweu.